Na wajumbe wa mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana Wilaya Tarime, kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi aliyetujalia kufika siku hii adimu ya leo, siku ambayo mimi na wewe na mwingine hatukutegemea kwamba tungefika. Kipekee kabisa nipende kukishukuru chama changu, Jumuiya ya Umoja wa Vijana, kwa imani kubwa walionipa siku kama ya leo mwaka 2017 ya kuendesha jumuiya hii ngumu, jumuiya yenye moyo wa chama, mpaka leo hii tena tunafika tamati ya uongozi wetu, mimi pamoja na wajumbe wangu wa kamati ya utekelezaji. Jina la Bwana lihimidiwe. Nipende pia kuchukua fursa hii kuwashukuru ninyi wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuchaguliwa kwa kishindo katika maeneo yenu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uhai wa chama kuanzia ngazi ya matawi, kata na hata wilaya inaendelea kuimarika, lakini lengo kubwa tukitarget ushindi mkubwa wa 2024 2025. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, leo ni siku pekee ambayo ilipendeza Mwenyezi Mungu pamoja na sisi binadamu kwamba tuweze kufika tamati na baadaye apatikane mwenyekiti mwingine kwa mujibu wa kanuni zetu za Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Vijana, ili na yeye pia aweze kuendeleza gurudumu hili na kuhakikisha kwamba anasukuma mbele jumuiya yetu ya vijana. Wakati tunaingia katika jumuiya hii mwaka 2017 tulipata idadi ya wanachama wa Umoja wa Vijana wasiopungua 7,000, lakini mpaka leo hii tunaondoka kwenye jumuiya hii, tunaacha jumuiya ikiwa na wanachama 14,222. Ndugu zangu, kama ilivyo malengo yetu ya Umoja wa Vijana, chama chetu cha Mapinduzi, kazi ya chama chochote cha siasa ni kushika dola. Kazi hiyo tumeifanya vizuri 2019, tukapata mitaa yote pamoja na vijiji vyote na vitongoji vyake bila kupoteza kijiji hata kimoja. Ni kazi kubwa iliyofanywa na baraza la vijana pamoja na mkutano mkuu wa vijana ambao sasa tunakwenda kuaga rasmi kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu mengine ya chama. Pamoja na mambo mengine yote hayo, mwaka 2020 Umoja wa Vijana tulifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi ikikingwa na kulindwa na viongozi wa Umoja wa Vijana, tuliamua kutengeneza timu ya watu wanne wasomi waliotoka chuo kikuu wakiongozwa na Sabato pamoja na Nicodemus Keraro kutoka Nyamongo, bila kumsahau ndugu yangu Benson kutoka Sirari pamoja na rafiki yangu Mara Charles. Tuliunda task force iliyozunguka wilaya nzima kuhakikisha kwamba tunapata tathmini halisi itakayotuwezesha kupata wagombea wazuri na watakaoshindana na vyama vingine kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Kazi hiyo tulifanya vizuri, ikiratibiwa vizuri na ofisi ya Umoja wa Vijana, na walipata taarifa nzuri iliyorahisisha kazi ya uteuzi kwenye vikao husika vya chama. Na hapo ndipo tulipopata Mheshimiwa Waitara, Mheshimiwa Kibaki na madiwani wote mnaowaona leo. Tupigeni makofi. Ndugu wajumbe, pamoja na mambo mengine yote, katika miaka yetu mitano tumeweza kufanya ziara kila mwaka wilaya nzima, na hakuna kata hata moja ambapo hatukuja kwa ajili ya kujenga uwezo wa jumuiya pamoja na kuwapa shida viongozi wetu ili waweze kuheshimika katika maeneo yao. Nyie ni mashahidi, hakuna kata hata moja ambayo hatukufika mimi pamoja na wajumbe wangu wa kamati ya utekelezaji kuhakikisha kwamba tunajenga jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Sambamba na hilo, tulijitahidi kuweka mahusiano makubwa baina ya Umoja wa Vijana wilaya Tarime na jumuiya yetu ya vijana ngazi ya taifa. Pamoja hapo, tuliweza kumleta viongozi wetu wote wa ngazi ya taifa, akiwemo mwenyekiti wetu aliyestaafu ndugu yetu Heri Dennis James, tukamleta katibu mkuu Raymond, tukamleta makamu mwenyekiti Tabia, tukamleta mwenezi wa CCM Humphrey Polepole, tukamleta na mkuu wa organization katika idara yetu ya Umoja wa Vijana. Nadhani wote mliona tulikuwa tukifanya shamra shamra kuhakikisha kwamba tunajenga uhai wa jumuiya yetu ya vijana wilaya ya Tarime. Sambamba na hilo, Kusemea vijana katika maeneo yote. Hiyo kazi tulifanya vizuri, tukapiga uonevu dhidi ya vijana, tukapiga uonevu dhidi ya vijana bodaboda, tukapiga uonevu aina yote kwa wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi, na hata pale mlipokuwa mkionewa, sisi tulikuwa tunasimama imara kuhakikisha kwamba ninyi mnakuwa huru na mnakuwa salama. Ndugu zangu wajumbe, Umoja wa Vijana wilaya Tarime tumefanya kazi kubwa sana. Yawezekana mtu ukiwa nje huwezi kuona kazi tuliyoifanya, lakini nyinyi wajumbe mtakuwa mashahidi wetu. Hakuna siku mlipotuhitaji tukakosekana. Hakuna siku mlipokuwa na tatizo tusiweze kuwasaidia. Tuliingia katika jumuiya hii katika halmashauri yetu, halmashauri ya Tarime mji, tuliingia tukakuta kuna vikundi vya vijana 6. Yaani halmashauri ya mji wote walikuwa wanakopeshwa vijana 6, ile 4% ambayo inatoka kwenye halmashauri zetu. Mpaka sasa tunaondoka Tarime mjini, hadi sasa tumeacha vikundi vilivyo imara 12 ambavyo tumeviongeza kwa ajili ya kupata mikopo na kunufaika. Tarime vijijini mpaka tunaingia sisi mwaka 2017 tulipata kulikuwa na vikundi 46 tu ndivyo walivyokuwa wananufaika na swala la kuchukua mikopo katika halmashauri yetu ya Tarime vijijini. Mpaka tunaondoka leo hii tumeacha alama kubwa ya vikundi 156 ambavyo leo wananufaika kutokana na halmashauri. Na ninyi hapa ni mashahidi, wapo watu wengine hapa ambao wananufaika mikopo hiyo kwa kupitia kwetu. Hata pale tulipokuwa na vikwazo, tulikuwa tunasimama imara na kuhakikisha kwamba ninyi vijana wa Chama cha Mapinduzi mnakuwa na wafuko wa kwanza kabla wengine kupata hatua hiyo. Ndugu wajumbe, tumefanya kazi kubwa sana kushirikiana na serikali. Tumefanya shughuli zote za serikali kwa mujibu wa kanuni zetu, ikiwemo pia na kuangalia namna ya kuongeza ajira katika baraza letu. Wakati tunaingia hapa, hakukuwa na kijana hata mmoja wa Chama cha Mapinduzi aliyekuwa na ajira, iwe ndani au nje. Lakini mpaka leo tunaongea, watu wa Mbogi watakuwa mashahidi, tumemtoa katibu wetu wa vijana kata ya Mbogi, leo ni mwalimu kule Shinyanga na fundisha sekondari. Tumemtoa mashahidi wetu wa vijana kata ya Kuitilio, leo ni mtendaji wa kata kule Butiama. Tumefanya kazi kubwa ya kutetea vijana wetu kwenye ajira za dola, ambao mengine hatuwezi kutaja humu, ambao kwa kipekee kabisa wanaendelea kufanya shughuli zao katika serikali yetu. Kazi hii haikuwa rahisi, inahitaji mwenyekiti jasiri, mwenye nguvu, mwenye uthubutu na asiyeogopa, na ndio aliyofanya. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa vijana wilaya ya Tarime, nipende kuchukua fursa hii kutoa pole kwamba tulipoanza safari tulikuwa wengi, lakini katikati hapa tuliweza kupoteza mwenyekiti wetu wa vijana kata ya Bumera, ambapo kipekee umoja wa vijana ilishughulika na ule msiba mwanzo mpaka mwisho, na tukashughulika na kesi mpaka tukamaliza. Tulipoteza katibu wetu wa vijana kata ya Pemba, wako Pemba hapa ni mashahidi. Tulishughulika nao kuhakikisha kwamba tunawasili ndugu zetu vizuri. Mambo tuliyofanya ni mengi, na sasa tunaiacha ikiwa safi. Wilaya ya Tarime ulikuwa huwezi kuvaa nguo za CCM kama wewe sio jasiri. Tulihakikisha kwamba tunafuta haya mambo, na leo wana CCM wanaonekana maana, kwa sababu umoja wa vijana tulisimama imara, tukapambana, na mpaka leo sisi tunaheshimika katika wilaya hii ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo tulifanya sisi pamoja na ninyi hapo. Mjipigieni makofi. Tunapoondoka sasa kwenye jumuiya hii, ni furaha yangu, ni furaha yetu kwamba tunakwenda kukabidhi jumuiya hii kwenye mikono salama. Tunakwenda kukabidhi jumuiya hii ili pale ambapo sisi hatukufanya, wale watakaokuja waendeleze. Tunakwenda kwenye jumuiya hii, katibu, ikiwa imara, maana sisi tulichukua ikiwa chini na leo tunaiacha ikiwa imara. Na ndio maana hata wakati wa uchaguzi Na tukaandika andiko kwenda kwenye kampuni ya Tata kule Mwanza, lakini kwa kwenye process za kuhakikisha kwamba tunapata ile basi, aliyekuwa kwenye ubia kwenye kampuni ile aliweza kung'atuka na mipango yetu ikakwama. Shughuli ya pili ilikuwa ni shughuli ya kitaifa. Tulielekezwa na Baraza Kuu la Vijana Taifa kwamba tuweze kujenga nyumba ya makatibu katika maeneo yetu. Tulijitahidi, tukaweka mkakati kwenye baraza, wale waliokuwepo ni mashahidi. Tukataka kununua maeneo kwa sababu Chama cha Mapinduzi hatukuwa na eneo la kujenga nyumba ya katibu. Tukaweka mkataba na mkakati kwamba kila kata tuweze kuchangia shilingi 100,000 moja ili tuweze kupata shilingi milioni 3,500,000 kulipa vile viwanja. Tukiwa kwenye harakati hizo, ikaingia swala la uchaguzi, lile swala likapoa. Niombe mwenyekiti atakayekuja, swala la ujenzi wa nyumba ya katibu ni swala la kitaifa, si swala la wilaya Tarime. Mwenyekiti atakayekuja aanze na swala la kuhakikisha kwamba katibu wetu anapata sehemu pa kukaa. Ndugu zangu, tunapoondoka sasa kwenye jumuiya, tunao watu ambao tulipambana nao sana katika jumuiya hii. Jumuiya hii ni jumuiya ngumu, haina mshahara, haina posho, haina chochote. Ukipata mwenyekiti ambaye hana moyo, atahudhuria ofisini siku ya kwanza na miaka 4 yote ataondoka na hatarudi tena. Kwa hiyo naombeni wote mliochukua fomu na wale ambao Mungu atawabariki kupata nafasi hii, mjue kwamba jumuiya hii haina pesa yoyote, na kama yupo mtu aliyetumia pesa nyingi akifika kwa humu atapata, utaondoka utatengeneza jumuiya na katibu huyo atabaki peke yake na hakuna kitu ambacho kitafanyika na jumuiya itakufa. Mwisho, nichukue fursa hii adimu kushukuru Baraza Kuu la Vijana Taifa ambalo tuliliomba. Ni historia ambayo haijawahi kuwekwa na kiongozi yote kwenye nchi hii. Ni Tarime tumeweza kufanya kwa mara ya kwanza kuleta Baraza Kuu la Vijana la Taifa hapa, na wakakaa hapa kwa siku 3, na nikushukuru katibu wa chama, tukawahudumia kwa siku 3 na baadaye wakaondoka na wakashukuru sana. Hayo ndio masomo makubwa, ili watakaokuja nao watengeneze njia hiyo ili waweze kuendelea kuongoza jumuiya hii vizuri. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu aliyetupa uzima kuanzia 2017 mpaka 2022 mpaka leo tunakabidhi jumuiya hii ikiwa salama salimini bila matatizo yoyote, na sisi wenyewe tukiwa na afya nzuri kwa ajili ya kutumikia chama kwa kazi zingine ambazo zinakuja mbele yetu. Nipende kushukuru Baraza Kuu la Vijana Wilaya ya Tarime kwa ushirikiano mkubwa mliotupa wakati wa miaka 5 kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu letu la chama. Nichukue fursa hii kuwashukuru kamati yangu ya utekelezaji. Tulianza tukiwa wengi, lakini katikati waliishia wengine, nikabaki na mjumbe mmoja ambaye ni Sabato, na mpaka leo tunaondoka naye, jumuiya ikiwa imara sana. Mungu akubariki sana rafiki yangu Sabato. Nichukue fursa hii kuwashukuru vijana wa itifaki. Wakati tunaingia kwenye madaraka 2017 hatukuwa na vijana wa itifaki, lakini leo naondoka chini ya Dani Msimamo pamoja na rafiki yangu Kiaro. Mtu akifanya vizuri, katibu lazima apongezwe. Pamoja na wale wote tulioshirikiana bila kumsahau Gabu, tumetengeneza vijana imara na nawaachieni vijana 250 wakiwa timamu kule kwenye kata kuelekea kwamba watakuwa wanakilinda chama na kuendelea kufanya shughuli zote za chama. Niwaombe wale wakufunzi wa jumuiya, wale wakufunzi wetu wa vijana wa itifaki, bila kumsahau rafiki yangu Machoka, kujitolea sana kuhakikisha kwamba itifaki inaendelea. Mtakapoingia endelezeni masuala ya itifaki, kwa sababu chama hichi kinategemea vijana shupavu ili kiendelee. Mwisho, nawaombeni sasa tuchague kijana ambaye atakuwa na nidhamu, kijana ambaye atakuwa mtiifu, kijana mwenye nguvu, kijana ambaye hata kimbia akiwa Chadema wanamfuatilia, kijana.